Ile kosa ambayo uliifanya ukajutia.
Nimeshinda.
Ya, kosa nalifanya.
Wewe hapo ambao ukasema kwamba this is me, hii mistake hii.
Haya.
Da.
Kitu leo kitu naliofanya yenyewe inanifikishia hapa
Ah.
Mm.
ni kitu moja tu, kukataa kumtoa Mkwasa kuwa msaidizi wangu.
Ah. Ndo kosa ambalo
Basi ndio kosa nalilofanya na ile ndio ilinitoa.
Sawa.
Ngoja nikwambie, ile ndio ilinitoa.
Sawa sawa.
Sababu gani? Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Tutarudi tutazungumza na maswali yenu Wakenya.
Ya, unasikia? Ile ndio kosa nalilofanya. Ningeitika Mkwasa akuwe msaidizi wangu, mpaka leo niko Yanga.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Eh?
Ya, hawangenitoa.
Ungehitaji Mkwasa mpaka leo
Ningeitika Mkwasa akuwe msaidizi mpaka leo.
Kwa hiyo kumbe kumkataa Mkwasa ndio ilikuwa sababu ya wewe kuondoka.
ndio kumekufanya.
Kuondoka.
Sababu gani? Si ile kamati
Ya ufundi ile.
ya ufundi.
Eh.
Watu walikuwa mwile kamati ni nani? Si watu wenye watu wa Ben Kakolanya, watu wenye walikuwa kuniona kusema kama kocha Ben inafaa mrudishe hivi na hivi.
Aha.
Nikasema mie siwezi mrudisha.
Ah. Ah.
Unasikia?
Aha.
Wale watu wote walikuwa mwile kamati na nani? Na Mkwasa.
Yeah.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Ingekuwa mwenyekiti peke yake angeamua, singetoka Yanga.
Mm.
Juu mwenyekiti alikuwa mwalimu, anajua performance ya timu, anajua iko na ile experience ya kusema kama timu inafaa vizuri au timu inafaa vibaya.
Mm. Mm.
Mwenyekiti alijua kama timu haifai vibaya. Unasikia? Sasa ile kamati ya wale na wataia, kamati ya Mkwasa, kamati ya wale watu wenyewe kwa na Beno Kakolanya, ndio wakasema, eh bwana, hapana, tumtoe tu kocha.
Yeah.
Mm.
Mwenyekiti alikataa. Sema, unasikia?
Sawa, hilo ndo kosa kama unaijua.
Kosa naliofanya kufuatana na swali yako ni ile.
Eh.
Ah, okay.
Na lakini kwa sasa.